Karibu tuendelee. Mchezaji wa mchezo wa kunyimbuka Heavens Sande ana matumaini makuu ya kuliwakilisha taifa la Kenya kwenye mchezo huu hivi karibuni. Katika safari yake ya kufanikisha ndoto hiyo, hana mkufunzi wala mahala maalum pa mazoezi, kwani mchezo huu hauna umaarufu zaidi nchini. Jeff Mogire na maelezo zaidi.
Mapema asubuhi mtaani South C Nairobi, Heavens Sande tayari amelitandika zulia lake kuanza mazoezi yake. Ni mpenzi wa mchezo wa kunyumbuka ambao haujapata umaarufu sana nchini Kenya. Ni safari aliyoanza yapata miaka 2 iliyopita.
I started gymnastics in 2018 when my friends started doing it, so I got interested with it and
Nilianza mchezo huu mwaka 2018. Nilijifunza na marafiki waliokuwa wakicheza. Nilianza kupenda na sasa bado nafanya.
I did it.
Kupitia mitandao ya kijamii kama vile YouTube, amejifunza kunyoosha viungo vya mwili kuwa laini na kujiandaa kwa mashindano ya kunyimbuka.
I train myself in YouTube because there's some people
Ninajifunza kwa kutumia YouTube manake kuna wachezaji wazuri sana huko. Hivyo nawafuatilia na ninafanya mazoezi kila siku.
once a day.
Wazazi wengi hawatilii maanani sarakasi za wanao na hivyo vipaji vingi hupotea bila kugundulika. Mamake Heavens ana bahati sana kugundua mapema talanta yake.
Nilikuwa nafikiria tu labda ni vitu amejifundisha shuleni, so anafanya practice labda ndio aendelee, ndio aweze kuendeleza vizuri, ndio hata akifika shuleni aweze kuifanya vizuri. Sasa sikutilia maanani sana kama inaweza kukua ni kitu ambacho anapenda.
Katika safari yake ya miaka 2, mwanaminyimbuko Heavens amekumbana na changamoto kadhaa. Ukosefu wa kocha maalum na hata mahala pa kufanyia mazoezi vinatishia ndoto yake kabisa.
So Heavens anahitaji coach. Coach ambaye anaelewa maneno ya gymnastics ama acrobats ama physical education, ndio aweze kumwelekeza vile anaweza kuendeleza hii talent ambayo ako nayo.
Mchezo wa kunyumbuka ni maarufu sana ulimwenguni. Kenya imewakilishwa na wanaminyimbuko wanaofanya mazoezi nje ya nchi. Heavens ana ombi moja tu kwa serikali.
I want the government to
Naiomba serikali kutengeneza kumbi za mchezo huu, iwaajiri makocha na timu za kuliwakilisha Kenya.
produce gymnastic hands, coaches and teams to go and compete with other countries.
Bingwa wa Olimpiki Simone Biles alianza minyimbuko yake akiwa mchanga. Hii leo anaiwakilisha Marekani na ni nambari 1 kote ulimwenguni. Iwapo vipaji kama hivi vingetiliwa maanani, Kenya ingekuwa kwenye ramani ya dunia. Jeff Mogire, KTN News, Nairobi.
Na bila shaka twamtakia kila laheri nyota huyo mchanga. Kwingineko ni kwamba Faith